Wananchi wenzangu wa halmashauri ya wilaya ya Geita, naomba mridhie nitumie fursa hii kuwashukuru sana watu wawili. Moja, nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025, kwa maelekezo yake aliyoyatoa ndani ya serikali na hasa kwenye halmashauri zetu, hasa kwa kuibua mikopo hii na kuja na sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi watu wa Geita tunakupenda sana Mheshimiwa Rais, na Mwenyezi Mungu akujalie heri mwaka 2025. Ndugu wananchi, nimeanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu moja kubwa. Kama kuna watu wanafahamu mateso ya mikopo chechefu, mikopo yenye manyanyaso, mikopo inayoumiza wananchi, mikopo inayotesa wananchi, sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Geita tuna mifano hai, hasa wale wanaotokea eneo la Katoro wanafahamu namna ambavyo wajane wameuziwa nyumba zao, nyumba za watu zimeuzwa, watu wamenyanyasika kwa sababu ya mikopo yenye riba kubwa. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa maelekezo ndani ya halmashauri kutolewa mikopo isiyokuwa na riba. Asante sana mama, asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Ukienda pale Katoro utakutana na wananchi ambao wamekwenda kwenye mikopo ya kausha damu. Mtu amekopeshwa 100,000 anatakiwa kulipa 600,000. Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tuna ushahidi wa baadhi ya kina mama ambao waliamua kwenda kutafuta mikopo hii. Anakwenda anakopa shilingi 300,000, ndani ya miezi 6 anaambiwa anadaiwa milioni 12, na nyumba zinakwenda zinauzwa. Wako wananchi wengi ambao wamenyanyasika kwa kuhangaika wapi wapate fedha za kuendesha maisha yao ili wafanye miradi, lakini wameangukia kwenye mikopo ya watu ambao wamegeuka kuwa wanyang'anyi. Serikali haijafumbia macho jambo hili. Kupitia Wizara ya Fedha, maelekezo mbalimbali yameendelea kutolewa ili kuhakikisha taasisi zote ambazo zinakopesha fedha zinakopesha kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na kuwa na riba isiyoumiza. Lakini leo hii ndugu zangu, maelekezo ya serikali kupitia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezielekeza halmashauri zetu zote nchi nzima chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na yamekuwa ni maelekezo yanayosimamiwa kwa karibu sana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa. Amekuwa akifuatilia sana zoezi hili la utoaji wa mikopo ya halmashauri. Lakini yamekuwa ni maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Ruben Shigela. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye ameendelea kutoa maelekezo kwenye halmashauri hizi kuhakikisha mikopo inatolewa. Nayo furaha kubwa sana kuwapongeza halmashauri ya wilaya Geita kwa tukio hili endelevu. Tumesikia taarifa hapa, waliwahi kutoa mikopo yenye thamani ya milioni 689 na leo wametukusanya tena kutoa bilioni 1 na milioni 156 na 750,000. Hongereni sana halmashauri ya wilaya Geita kwa kutekeleza maelekezo haya ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wa pili ninaotaka kuwashukuru sana na kuwapongeza ni Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana CCM kwa kuja na ilani ya uchaguzi inayotekelezeka, na ndani ya ilani ya uchaguzi yako maelekezo mahususi ya kuzitaka halmashauri zetu kutoa mikopo kwa wananchi. Jambo lililo zuri ni mikopo isiyokuwa na riba. Ukipewa milioni 50 utalipa milioni 50. Ukipewa milioni 10 unalipa milioni 10. Ukipewa milioni 1 unalipa milioni 1. Ukipewa 500,000 unalipa 500,000. Mikopo isiyo na riba. Mtu ambaye ana wivu hatapiga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi.